Wale ambao tulikuwa nao mwanzo kabisa wanakumbuka kuwa kuna kauli ambayo niliongea kuwa mshikaji ambaye ni CEO wa Grand Music alionekana kwenye hii shooting, so tukaona sio tabu sana, siku haiwezi katupita hivi hivi, tupige naye mastori, labda ni kipi ambacho kimemleta hapa au ana share kwenye Talent Music, maana tunajua mshikaji bwana, kuna record label fulani ambazo anaanzaga nazo kazi, alafu baadaye unakuja kusikia da, nilikuwa na wasupport tu wale, wala sio familia yangu kabisa. Napiga naye mastori japo kwa dakika mbili tu tupate kujua kipi ambacho kimemleta hapa. Mzee, mambo sana harakati nini leo umetupia nini kikofia kofia kama Asake kwa mbali?
Shwari bro. Ya, niko poa. Namshukuru Mungu. Sio kwa fedha zake hizi brother. Vipi wewe?
Da, kinyonge sana, sijakuzoea kwenye hali kama na hiyo.
Hamna.
Aha.
Unajua tu lazima kila siku sio zinafanana. Leo niko vibaya.
Aha.
Siku zingine nakuwa niko kwenye furaha tu. Yes.
Time ambayo niliingia hapa ndani, sawa, ile naingia tu mtu wa nne au tuseme watano kumuona alikuwa ni wewe, na kilichonileta hapa ni baada ya kupata taarifa kuwa Talent Music leo ndo wanashoot kazi yao ya kwanza kabisa. Ni kipi ambacho kimekuleta hapa, au una share yoyote kwenye hii kampuni au tuseme hii record label ya Talent Music?
Sina issue yoyote na wenyewe. Sema tu tulikutaniwa hapa, tulikuwa tuna madensa ambao tulikuwa tunafanya nao zoezi.
Okay. Yes.
Sasa unajua Mr. Spy ni familia. Sasa wakiwa wanafanya jambo lao lazima na mimi nimependa tu nikaona kwamba naweza kukaa tu nikaona ona wanavyofanya vitu kama hivyo.
Okay. Aha. Yes.
Yes.
Labda kwa mtazamo wako wewe, mwanzo mpaka mwisho upo hapa na unaangalia ni kipi ambacho vijana wanakifanya, sawa? Kwa mtazamo wako ni kipi ambacho umegundua utofauti ambao vijana wanao, okay, kitu ambacho wanakifanya hakipo kwenye record label yoyote ile?
Utofauti wao da. Siwezi nikawatofautisha watu kwa mimi mwenyewe na watu wengine hawajawatofautisha. Kwa hiyo tunaweza kusubiria watu wengine watofautisha afu na mimi nipate utofauti wangu.
Yes.
Lakini kwa sasa hivi mimi nimesikia tu kazi ni nzuri na mazingira yaliyoandaa ni mazuri.
Okay. Aha. Okay.
Yes, mimi nafikiri kwamba watu watakavyopokea ndio kile utakachoangalia, ina maana watu wamepokea kwa sababu wamekuja na tofauti fulani.
Yes.
Yes, nafikiri.
Mapokezi ya acoustic ya I Love You, sawa, yanaweza akawa sawa sana na mapokezi ya kazi ambayo ulifanya na Dogo Zuu.
Kwanza kulinganisha nitavumilia acoustic na hii ni vizuri na sio vizuri kwa sababu hii iko tofauti sana na ile tumezungumza sana kwenye mwanaume ambaye yuko na mchumba wake, life ni ngumu, anamuelekeza mke wake.
Okay. Yes.
Yes. Sasa hiyo amezungumza kwamba anamuelekezea mchumba wake kwamba nakupenda, anamueleza.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu vile tofauti. Na ile watu walipokea kwa sababu tumezungumzia sana kwa mtu ambaye ana life, ambaye ana maisha magumu, labda ndio maana watu walipokea. Lakini kwenye kupendwa sana watu washapendwa sana na wanafanya labda inawezekana mapokezi makubwa kwa tofauti na ile.
Okay.
Yes, maana ile tulikuwa tumelenga watu fulani. Sasa kwenye kupendwa watu wengi wa kupendwa wako wengi sana duniani. Labda inawezekana mapokezi mengine tofauti na ile.
Aha.
Yes.
Wewe na Emoda ni familia moja, namaanisha kuwa mna ukaribu fulani wa kiurafiki au tunaweza tukasema ni ukaribu wa kimziki. Lakini kupitia exclusive interview ambayo nilifanikiwa kufanya na CEO wa K Boys Music ambaye ni Emoda mwenyewe, sawa? Alidai kuwa Grand Music sasa hivi hadi kama imeyumba fulani. Akasema kuwa wasanii ambao wamekutaniwa kwenye Grand Music watatoka na kutakuja wapya. Ile kauli wewe unahisi ni kwa nini iko hivyo? Hii jambo ina ukweli ndani yake au vipi? Maana tukiachana kauli ya Emoda, pia maneno kama hayo yapo sana mtaani kuwa hivi punde wasanii wa Grand Music wataondoka pale na kutakuja wasanii wapya.
Hayo maneno yako mtaani. Ila yako kwa wewe na Emoda.
Okay.
Iseme kwa hivyo kwa sababu gani? Wewe ndio ulimoja Emoda na Emoda ndo alikujibu hivyo.
Yes. Okay.
Kwa sababu mpaka mada ya Grand Music izungumzike kwa Emoda, ina maana wewe ndio ulianza na Emoda akaijibu.
Okay.
Lakini mimi sijapenda kwa sababu Emoda hawezi akajua vitu vya Grand Music.
Aha. Aha.
Yes.
Okay.
Ila mimi naweza nikajua vitu vya Kibozi, naweza nikavunga tu nisiongee chochote.
Aha.
Kwa sababu mimi najua Kibozi kuliko hata yeye Emoda anavyojua.
Okay.
Yes. Sasa yeye hawezi akajua Grand Music. Hawezi akajua hata dakika moja.
Yes.
Ina maana kwamba tukiwa tuna respect heshima mtu mwingine. Mimi namrespect na mheshimu kwa au naheshimu kazi zangu.
Okay.
Kwa hiyo hawezi akasikia hata siku moja mimi nazungumzia Kibozi.
Aha. Okay.
Na mimi ndo mwanzilishi wa Kibozi. So siwezi nikazungumzia chochote kile. Kwa hiyo huwa na respect vitu ambavyo wanavifanya. Kwa hiyo tusiwe tunashushana heshima kwa sababu umeona tu, kwa sababu kwenye interview unaongea tu, umeulizwa, unaona unataka uone si kwamba watu kwamba unajua sana Grand Music.
Okay. Okay.
Hawezi akajua Grand Music. Yes, na wale ambao anaongea nao, ambao anampigia simu akamwambia kwamba Grand Music imefutikana tu kwamba tunaingiza wengine wapya.
Yes.
Yeye na wale naona kama akili yao haiko vizuri.
Okay.
Wakae vizuri tena wajadili tena vizuri. Kwa sababu mimi kitu ambacho nachokikataa kuongelea Grand Music.
Okay.
Watu waache.
Aha.
Yes. Watu waache.
Grand Music ni kitu kingine.
Ni kitu kingine tofauti sana brother.
Okay.
Grand Music ndio tuliobadilisha muziki wa hapa, Grand Music ndio tunaupelekaga muziki wa hapa tofauti na hapo hao wanapofikiria. Kwa hiyo watu wote tena tuna mabadiliko mengine ambayo tunawafikiria ambayo atakuja huko mbeleni.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa tu cha kuambia tu kwamba Emoda na mheshimu, naheshimu Kibozi.
Yes.
Lakini kwenye nakuvuka, yeye K Boys sio kuongea na Grand Music.
Okay.
Yeye K Boys unakuongea Tigers, Stargirl ndio level zao huko.
Yes.
Grand Music mission yake level yake huko.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kingine kwamba wewe ukiwa unakizungumzia ufanani hata kukizungumzia. Kwanza hata taarifa zake huwezi ukazipata kwa kawaida. Mimi nikakaa na Emoda nianze kuzungumza taarifa zetu za Grand Music wakati mimi ndo najua taarifa za Grand Music.
Okay.
Hakuna mtu mwingine tofauti na mimi na Angerula na KD Mnyama, hakuna mwingine.
Okay.
Hata wasanii wa Tigers hawajuaji taarifa za Grand Music. Kwa hiyo sasa wewe kama Emoda unaanzaje kuzizungumzia wakati hata Kinko hawezi kuzizungumzia?
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa tu tuna respect K Boys sio Grand Music.
Okay.
Haichukulie kwenye nafasi nyingine tofauti. Kwa hiyo kikubwa kwamba tuheshimu nafasi. Mimi naheshimu nafasi yao.
Okay.
Ndio kama anavyoongelea kwamba mimi siwezi kunikuta nikazungumzia K Boys, lakini najua taarifa za K Boys kuliko hata yeye mwenyewe anavyozijua.
Okay.
Kwa kikubwa tu tuna respect, tuheshimu. Mimi sikupenda ile kauli. Japo sikupenda kumfuata inbox, lakini naona kwamba tukifuatana inakuwa tu tunaziwana kila siku, tunakuwa tunaelekezana vya nini.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa tu mtu ache kwanza. Kuna marekebisho mengine ambayo tunataka tuyafanye hapa mbele.
Okay.
Yes.
Kwa tukae mkao wa kula kwa kuamini kuwa hivi punde kuna mabadiliko ambayo yatafanyika pale Grand Music.
Yeah, nadhani kwamba nilikuambia kwamba Grand Music tushapambana sana hapa. Inatakiwa kwanza tuache nafasi ya sisi kwanza kujitafuta. Mimi Nyago nijitafute, KD ajitafute, Young Rula ajitafute.
Okay.
Baada ya sisi kujitafuta na sisi tunakuwa kama jina kama lile ambalo Grand Music nalo, ndio tutoke hapa. Maana tutende sasa tukatafute Grand Music, tukaitafute Grand Music sehemu nyingine, kama ni Kigoma, kama ni Dar, wapi, ndio Grand Music inaenda kujitafuta huko.
Okay.
Tukishajitafuta kule nako tena ndio tunaanza kutafuta tena majina ya Nyago nani. Kwa hiyo kikubwa kwamba ni mabadiliko tu yale, bado tunajitafuta hapa, tukitoka kujitafuta hapa tunaenda kujitafuta sasa Grand Music inaenda kujitafuta sehemu nyingine. Ndio kikubwa atakachokijua hicho, lakini taarifa yoyote waone Grand Music nyingine. Mbona YouTube channel kuna YouTube, ukienda kwenye YouTube ukiandika Grand Music bado utakutana na Grand Music mengi, lakini Grand Music ambayo inajulikana ya hapa kambini ni Nyago, Young Rula na KD Mnyama. Kwa kama kuna Grand Music mengine ambayo yanakuja, chukulia tu ni kama YouTube channel inavyokuwa na Grand Music mengine.
Yes.
Yes, lakini kikubwa Emoda aweza katabiri Grand Music au aweza kuzungumzia kitu chochote cha Grand Music.
Okay.
Afu tena mkanya kabisa siongelea kitu chochote kuhusu Grand Music. Yani kuanzia leo yani sizungumze kwa Grand Music haimuhusu.
Okay.
Grand Music na wenyewe hakuna siri ya Grand Music ambayo anaweza kaijua yeye, hawezi.
Okay.
Yes, lakini K Boys yake na nikitaka mimi sasa hivi naweza kaibana nikaifunga mimi mwenyewe ndio nimeanza.
Okay.
Yes, kwa sitaki kuvuka mipaka. Yes, nafikiri ndio hilo.
Kuna mitaa ambayo CEO wa Grand Music ambaye ni Nyago ukipita sawa, wanasema yes, mheshimiwa amepita, na maanisha kwa upande wa wasanii. Kuna wasanii baadhi ambao wanakuheshimu na wanatamani one day na wao wafikie mafanikio ambayo umeyafikia kimuziki. Labda nini hasa siri ya mafanikio ya muziki wako?
Kikubwa kwanza ni heshima na kutofikiria kumzima mtu mwingine.
Okay.
Yaani kuto kumfikiria mtu mwingine kwamba mimi nataka niwe kama fulani, hamna.
Okay.
Ndio kitu ambacho kinakuwa kinatufelisha. Na wakiwa na heshima na kumheshimu yule amefanya kazi kubwa, ameenda, heshimu kazi yake, usidharau kazi yake na ujue kwamba na wewe utafutwaga kazi kubwa lini. Yes, ndio kikubwa ambacho mimi nachokuaga nacho. Lakini wasanii wetu wengi hapa kwetu waga na kile kitu kwamba bana akitoa kazi yake moja au akisifia tu nyumbani kwao, bana wewe unakuwa na sauti nzuri kumzidi Nyago, basi anajiona yeye amemaliza.
Okay.
No, muziki hauko hivyo bro.
Okay.
Ingekuwa hivyo tusingekuwa tunamsikiza Diamond.
Yes.
Yes, lakini kwa sababu gani anafanya kitu ambacho jamii inapenda, ndio maana Diamond yuko pale, ndio maana Nyago napendwa kwa sababu nafanya kitu ambacho jamii inachopenda. Sasa unajikuta wewe kwamba bana unataka umfikie Nyago, lakini ule Nyago ambao unataka umfikie unaanza na upinzani na yeye, unaanza kumtukana, unamchamba bro, hamna.
Okay.
Angalia kwa nini Nyago anapendwa. Na ndio maana na mimi nilikuwa naangalia, Diamond anapendwaje, fulani anapendwaje, na mimi nitapambana hivi.
Okay.
Nafikiri kwa hichi kidogo au kikubwa ambacho ninacho, kuna wengine wanatamani, lakini na mimi natamani mafanikio tofauti na hapa. Kwa kikubwa tu tutafika wote, lakini kikubwa tu ninachotaka nimwambie msanii ambaye bado anaanza ajikubali kwamba yeye bila mtu mwingine anaweza.
Yes. Okay.
Yaani bila mtu mwingine anaweza.
Yeye bila mtu mwingine anaweza.
Yeye bila mtu mwingine.
Kwa kumaanisha kuwa asikimbilie sana collaboration au vipi?
Yes, mimi kipindi naanza sikufanyaga collaboration yoyote, sikumwambia msanii yoyote na nilitoboa bro. Lakini kikubwa nitakachoomba ile collaboration haiwezi kukufikisha na inaweza kukufikisha. Kwa kikubwa ukishajikubali tu mimi ni Nyago, mimi ni fulani, utafika. Leo nilikuwa nabebana na Dogo Zoni, nilibebana naye sana tu. Kwa hiyo kulikuwa kuna ngoma alikuwa anatakiwa afanye yeye, lakini hiyo ngoma kwa kuifanya yeye alishindwa kuifanya kwa sababu gani?
Okay.
Mimi sikuwepo. Sasa nikawa namfokea sana, nikamwambia wewe bila mimi ni wewe tu. Ujikubali kwamba Nyago naweza nikamkosa muda wowote ule. Kwa hiyo kikubwa
Ina maana Dogo Zuu alikuwa yupo studio akashindwa kufanya kazi kwa kuwa wewe ulikuwa haupo.
kwa hiyo ndio nikawa namfokea nikamwambia no, unaweza ukafanya wewe bila mimi. Na ndio kitu ambacho nataka niwatengenezee, kwa ile zamani tulikuwa tunafanya tu kwamba lazima uwe na Nyago, lazima uwe na Nyago. Sasa ile inakuwa nawashusha.
Okay.
Lazima ufanye kitu hata Nyago asipokuwepo, Nyago akija kusikiliza anasema yes, msanii wangu amefanya. Yes, nafikiri na hivyo na hilo kwamba hata wasanii wengi wapo wakiwa hivyo tutafanikiwa wengi, kwa sababu wengi kama Nyago hajaposti link yangu anajiona kwamba mimi sijozi nikatoboa.
Yes.
Hamna bro, mimi nilitoboa bila Pibo kuweka link yangu kwenye status yake, bila Polite kuweka link yangu kwenye status, bila Diki kuweka status, yani bila msanii yoyote yule, nikatoboa nikawa star.
Okay. Okay.
Kikubwa tu unachowaomba tu wakishajiamini mambo yanakuwa yani inakuwa ni rahisi tu. Utakuwa unafanya tu mpaka wewe mwenyewe unasema unani yeye je, nina dawa au nina nini?
Okay.
Yes, kujikubali kwanza. Yes.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kuwa wasanii wajikubali na watoe ule uaminifu au kile kitu ambacho kipo ndani yao ambacho kinawaaminisha kuwa fulani asiposhare link yangu mimi siwezi nikafika.
Yeah, wakitoe kabisa. Kwa hiyo kuna makundi na wasanii. Najikuta ananitafuta kwa sababu mimi ndio naweka link yake kwenye status.
Yes.
Sasa hiyo haitowezekana bro. Mimi na business zangu nyingi sana ambazo naweza kufanya mimi nikaenda.
Okay.
Sasa unataka kunipa muda wa kuwa na share link yako kila muda, haitowezekana. Inatakiwa kwamba wewe upambane ili na wewe ufike. Sasa ninapowaambiaga hivi ndo wananionaga, wewe jamaa anakuwa anajiona sana. Hamna. Ndio kazi nataka, nisitaki nikulemaze. Zuchu ana account yake Instagram, kuna ngoma zingine Zuchu anatoaga tu zinaenda bila hata Diamond kushare, bila hata Diamond kuzungumzia na inaenda.
Okay.
Yes. Kwa kikubwa tu tunaangalia, inatakiwa tu tunafanya sisi kama sisi tu. Nyago ni Nyago na wewe ni wewe basi.
Okay.
Yes.
Asante sana kwa muda wako.
Asante bro.
Asante sana kwa ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwanamboka _255 kwenye mic na exclusive interview bwana, nilikuwa na mshikaji ambaye ni CEO wa Grand Music Nyago Man. Ametoa mapovu yake au ametoa yale ambayo alikuwa ya moyoni bwana. Tunasema kuwa kuna ushauri fulani ambao ameutoa kwa wale ambao ni waelewa, basi watabaki na kitu fulani akilini bwana. Mwenye akili hapotezi vyote bure, lazima kimoja abaki nacho kama faida. Tunapenda sana na tunatakia siku njema kwa wale ambao mpo mchana na usiku mwema kwa wale ambao mpo usiku. Leo ni tungi, ni tungi. Bye bye.